Vile ambavyo magharibi na mashariki hasiwezi kukutana hivi, hivyo hivyo ndivyo dhambi hakuna siku itahesabiwa juu yako wewe uliyemwamini ndani ya Kristo. Inasema aaminie hahukumiwi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na kama Yesu anakaa katika mwili mwingine wa asili katika ulimwengu wa roho, so inamaanisha mwili huu wa nje hata ukaufanyia vile unataka kuufanyia, hauna effect katika wokovu wako. Haina effect yoyote. Maana tunaambiwa Mungu anatazama mpaka mwili. Na huku anasema yeye ni rohoni, natafuta watakao niabudu katika roho, kwa maana Mungu ni roho. Lakini huku unaambiwa huyo Mungu anatokanga tena rohoni, anakuja katika mwili, alafu anatazama mwili. So hii inadhihirisha kwamba Mungu kama roho anaona asili mbili. Kuna asili ya dhambi ya mtu ambaye hachamwamini na kuna asili ya haki kwa mtu ambaye amemwamini. Kuna mili anayoiona katika ulimwengu wa roho, zile asili. Haleluya! Hivyo ndivyo anavyokuona. Maana si tuliambiwa kweli, hata mimi nilishika kabisa kwamba utaulizwa kakitu ulitopoa hapa kanyama kapeleka wapi? Sasa huyu Mungu atakuwaje? Maana hebu sikia, mwili wa asili ya Adamu ulishasikwa, hauna kumbukumbu tena. Unajua ni vibaya sana, hatukuwa tumeelewa. Unaanza kukumbusha. Hebu sikia, mtoto mdogo amesaliwa siku ya leo, amesaliwa sasa hivi, unaweza mkumbusha mambo ya nyuma ipi yenye amefanya yeye? Yako. Sasa wewe umesaliwa kiumbe kipya. Kuna mambo gani unafaa ukumbushwe na wewe ni kiumbe kipya? Kila kilikuwa na kumbukumbu ya dhambi kimefanywa nini? Kimesikwa kikapaki kaburini. So kimefufuka kiumbe kingine kipya, hakina doa doa. Alafu unaanza kukumbushwa kwamba useme dhambi zako ambazo umeshawahi fanya zile za siri. Ni vibaya sana na ni sumu sana na ni uchambasi mkuu kwanza kukumbusha watu dhambi zao. Mtu unaanza kuwakumbusha matendo ya zamani yao. Na maandiko